Okay.
Tunahesabia.
Moja, mbili, tatu.
Okay, mchungaji, hapa ni kwa producer anaitwa Teuso. Huyu ni producer ambaye ni yuko vizuri sana. Nadhani umeona pale lebo inaitwa OJ Media, lakini napenda kuelekeza tu watumishi wa Mungu kwamba Masele atafanya kipindi hapa na kipindi hicho kitaanza si muda mrefu, lakini hapa tuko katika maandalizi. Hii inaitwa behind the scene, au naambiaje mchungaji?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo Teuso bwana, utabidi hapo kwanza ututengenezee kitu kimoja kizuri sana. Kwanza ututengenezea sound na pia kuna picha itabidi tupige, lakini pia watu wengine ambao wanapenda kuangalia hiki kitu ambacho sisi tumekulia hapa kutengeneza, wasihangaike na studio ambazo ziko sawa. Kuna studio yetu moja iko vizuri sana ambayo haiko mbali, ni Mbezi roundabout, pembeni ya benki. Utakuta kuna bango kubwa limeandikwa studio. Tupo hapa chini hapo kuna frame nyingi na kuna frame nyingine za betting.
Hapa ni gorofani.
Lakini wapande gorofani waulize tu studio roundabout, waulize watapata studio moja ambayo imesimama. Kwa hiyo tungependa kuambia ndugu zangu wapenzi wa Mungu, watazamaji wote, tuna jambo letu linaanza kuja soon. Hapa tunapanga mambo yetu mchungaji, si ndio?
Sahihi.
Tunafanyaje hapa sasa? Msingi mchungaji, hapa tuanze kuongea na wananchi kwanza.
Eh.
Leo nataka tuelezee tu kuhusu jambo la Mwenyezi Mungu, kuhusu nini, dunia yote ni ya kwake. Kuna wasanii wengi ambao nawaona wanasahau Mungu, wanashindwa kutambua kwamba maisha yao yako chini ya mtu. Lakini mchungaji, nakupa heshima kwa sababu umenipa nguvu na kunipa mwongozo. Sasa basi, angalia tule tunachokiongea ni nini. Hiyo ni surprise, bila kumsahau producer
Teuso.
hatari sana huyo. Ni kijana mmoja mdogo tu, lakini hatari sana. Hebu onyesha kwanza studio yetu ilivyo. Mimi naomba tembea studio yetu ilivyo, wajue ni hatari hapa.
Yeah.
Ona, hii ni studio sio ya kitoto.
Mashuti harusi, send off, picha na
Picha na namba za simu tutaandika hapo chini kwa ajili ya kupata namba za kwa ajili ya kuja hapa kwetu.
kitchen party, happy birthday.
Hii ni studio yetu. Hii ni pia ni tangazo kwenu kwa wale ambao mnahangaika mnashindwa kupiga picha nzuri. Hapo napiga picha quality. Kuna picha nyingi sana na kuna vitu vingi. Tunarekodi video, tunafanya muziki, tunapiga still picture, whatever. Hapa ndo nyumbani. Haina haja kwenda Kariakoo wapi. Mbezi roundabout, kama umetokea stendi ya kutokea Malamba, ukishuka kwenye roundabout tu angalia pembeni kuna bango moja kubwa limeandikwa studio. Hapa ndo tulipo na Masele ndo tulipompata hapa. Namba za simu utaziona hapo chini zinapita. Tufuate upate kitu kizuri. Chao, tunaingia kazini sasa.
Yes.